Je, mwana familia Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, hapa tuko na shabiki mmoja hapa amejitokeza bwana kwa mwanadada Hamisa Mobetto. Ameweza kuuliza swali ambalo limepata maoni ya watu mengi sana. Anajiita Mondi Kenzo.
Okay.
Huyu atakuwa ni shabiki wa Eddy Kenzo pamoja na Mondi eti?
Atakuwa anajiita Modi. Yeye anaitwa Modi, Modi Kenzo.
Anajiita Modi. Modi Kenzo. Modi Kenzo atakuwa Mganda huyu.
Atakuwa Mtanzania tu. Waganda hawajui Kiswahili wale, hawajui Kiswahili. Kwa hiyo akaandika Kiswahili yule atakuwa huyu ni Mbongo tu. Yuko hapa hapa. Makabila 126 mengi mno, kwa mengine hata kujua majina yao inakuwa ni kazi.
Huyu shabiki bwana amekuja kwa kuna page hapa imeweza kumposti mwanadada Hamisa Mobetto akiwa katika shape lake safi akiwa huko Kenya, na tumetoka kukusomea maoni ya watu na nini kuhusiana na Hamisa Mobetto bwana kuonekana anazungusha zungusha wowo lake.
Okay.
Watu bwana wakasema why Hamisa unakuwa unatuzungushia wowo? Una maana gani? Kwamba kila picha wewe, kila video wewe lazima utuoneshe wowo lako. Why?
Okay.
Why? So watu walikuwa wanajaribu kutiririka maoni yao pale kwamba bwana, hizo ndo mitaji za warembo wa mjini kwa sasa hivi. Wale ma big boy wanakuwa wanahitaji vitu hivyo, mizigo za kutosha, nyama nyama kidogo, changanya kachumbali, pilipili kwa mbali kidogo, weka tomato chili na nini, changanya vitu kama hivyo, safi.
Sawa.
Sasa huyu Modi Kenzo bwana, yeye akatoka nje ya mada akawa ameenda kwenye matamanio, na tunawafahamu mastaa wetu hawa, agi inasemekana, inajulikana kwamba wao bwana kuwapata inawezekana ikawa ukatumia pesa nyingi sana,
Okay. It's okay.
na watu ambao wanatoka nao mara nyingi waga ni wale matajiri wenye pesa.
Wenye pesa.
Sasa huyu ni maskini, yeye anauliza hivi, nikimpa milioni 4 Hamisa sintafanikisha mchongo wangu kweli?
Unafanikisha. Mi jibu langu unafanikisha na chenchi inaweza kabaki. Kwa sababu hata hao matajiri mi naamini hakuna tajiri ambaye anaweza kumfuata let's say Wema Sepetu, Irene Uwoya.
Alafu nasikia hakuna watu mabaili kama wafanyabiashara.
Yeah, inategemea pia, inategemeana kwa sababu kila sehemu kuna mabaili. Kuna watu ambao wanatoa pesa, kuna watu ambao hawatoi pesa. Hawa watu wafanya biashara. Kuna mtu ambaye ni mtoa pesa, yani mpaka duka linaweza likaisha, asema ah, mwangu nayumba, nitulie kwanza. Akaanza tena kufanya biashara tena akarudi kule kwa sababu pesa zote anatoa kwa wanawake. Kwa hiyo milioni 4 kumpata Hamisa Mobetto mimi naweza kusema inawezekana na au ikabaki.
Lakini ni kazi.
Hata inawezekana. Yaani
Ni kazi kwa sababu unakuta milioni 4 yeye ana milioni kama 50 benki.
yani wapi? Hivi ogopa mchongo.
Kwa sababu Asivi Hamisa unajua ana milioni kama anamiliki kama hata bia anaweza kafikisha.
Hapana, hawezi, hana uwezo wa kufikisha bilioni Hamisa. Nakataa. Nakataa.
Mwanangu
Hamna. Kwa mitikasi gani ambazo anapiga mpaka apige B?
ana Mobeto Stylish.
Hamna, hawezi akatoboa.
Ana Mobeto Kids Corner.
Yaani hawezi akatoboa. Hiyo ama maduka tu madogo au hayo maduka madogo madogo hayo, angekuwa na maduka makubwa kama alivyofanya hata kwa mfano hata Mobeto Kids ni kubwa hatari kama alivyo akina Fred Mjabei.
Anaimba muziki.
Unaona, yani sasa hii ni frame tu, mlango mmoja, alafu useme kwamba inaweza kawa na ina Mobeto ile ni ofisi ya B, ndugu yangu ni parefu sana. Kwa hapo naweza tuongee tu mada hii kwa sababu tusianze kuongelea mambo ya pesa. Kwa hiyo milioni 4 Hamisa kwenda kumfuata, anaweza akakubali. Milioni 4 akakubali. Sema tu labda shida ni kwamba utaanzaje kumpata Hamisa? Kwa sababu unaposikia kwamba mchongo wa kupata milioni 4 chap mara moja, ndio unasikia kwamba ile kauli ya Irene Uwoya, pesa haitafuti inategwa. Kwa hiyo ametega siku moja tu pap, milioni 4 anakuja, kesho anarudi nyumbani kwake ameshaingiza milioni 4. Hiyo ni hela tena inabaki milioni 1 tu, unasema tu milioni 1 hapo bana Hamisa mimi bana nataka mimi spend leo kwa siku moja, tushinde wote, tupige story nini, tubadilishane mawazo, milioni 1.
Nakupa milioni 1.
Akasema unapatikana wapi? Yaani yeye mwenyewe unapatikana wapi? Na usitake kujua unapatikana wapi, wewe nipe tu kauli, upo tayari? Kabla na hajakaa vizuri unamtumia kwanza 500,000 kwa sababu simeandaa milioni 4. Anasema what? Anashangaa kwanza, okay nakuja this time, yeah, subiri subiri nijiandae ni. Yaani mapema sana anakuja mtoto anapiga naye story nini, mapicha picha kama yote, unampa afu nyingine. Kwa hiyo milioni 4 pale unampa tena nyingine hata yani mbona
Huyu hapa anasema atakwambia hiyo milioni 4 kachukulie fomu ya uspika wa bunge.
yani anakubali, aweza, yani mimi nawaambia achomoi.
Achomoi kabisa. Achomoi kabisa.
Huyu anasema kwamba akikataa nipe mie. Huyu anasema kwamba kama ni hilo wowowo na mimi hata mimi naweza kulipata na vaa kigodoro.
Kwa wamekuwa wengi sana. Kwa milioni 4 umeitamani. Umeitamani washikaji, madada.
Sasa kwamba unajua umenichekesha sana ise, unaonekana wewe kijana una tamaa sana. Huyu hapa mwingine anasema kwamba du, mjini kujiongeza jamani, nachangamkia fursa. Wende ye milioni 4 yangu akaikubali. Huyu hapa anasema kwamba ili mradi tulingishie mafisi tu mtaani. Alo we, nilikuwa na Hamisa jana bwana. Sitaji kiasi cha pesa ambacho alinila. Huyu hapa mwingine anasema kwamba mwingine akaja akasema kwamba du, mume wangu kwamba njoo mume wangu na milioni 4 kabisa, alafu mwanao anaumwa ana mafua huku jamani. Huyu binti yeye anaitwa Hamisa Ali.
Kwa kwambia njoo njoo na hiyo milioni 4 kabisa yani.
Njoo mume wangu na hiyo ameshaitwa mume wangu.
Hiyo milioni 4. Alafu mwanao anaumwa mafua. Ndo mapii wa mjini. Ma PK.
Eti njoo mume wangu. Eti mwanao ulishawahi kupata hicho kitu? Umemtongoza demu leo akisema yani mwanao huko alipana na
Alafu ni mkutana naye tu mtaani nini, alafu anashakuwa na majukumu na mtoto na mtoto. Niambie sana, alafu mwanao naye anaumwa. Aristote. Unajikataa mapema, unasema hapana, hapa kuna hatari.
Huyu hapa anasema kwamba yote hiyo baba unaoa nini? Anasema hawa mbele mbele kuliko tumbo. Sijui ana maana gani. Lakini huyu hapa anasema kwamba hiyo pesa ni nyingi sana.
Kwamba pesa ni nyingi. Yaani ni nyingi sana. Yaani mimi nakwambia ni nyingi.
Kama mtu unaoa.
Kwa sababu mimi naamini kabisa umeseti mpango wako fresh. Yaani unajua unaenda moja kwa moja kwa mtu amesema kwamba hapa Hamisa naweza nikampata. Nenda kwa nani? Unamtafuta mshikaji mmoja ambaye hapa nikimcheki huyu mshikaji, kwa mwanangu kuna 300,000 hapo mwanangu, nataka Hamisa.
Process inaanzia hapo.
Inaanzia hapo. Yaani kisha mwanangu Hamisa, wasikie mwanangu, wewe fanya juu chini Hamisa aje mwanangu. Kuna ile hapa begi, alafu unafungua drawer hivi. Kuna pesa za kutosha sema mwanangu, mizi hela mwanangu. Yaani mwanangu unakula baada ya kumsheta Hamisa, ukiniletea Hamisa, ukimnogesha akaja hapa kwangu. Unakula tena 100,000 nyingine, unakuwa na 400,000. Kweli mwanangu, kweli. Fanya mwanangu mchongo. Chapo Hamisa anakuja kwa usikia Hamisa. Unamkabidhi kwanza milioni 1 hii hapa. Kabla tujaongea yote dada, sikia. Mchongo uko hivi. Yaani mbona mapema sana. Mapema mno.
Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.